What foundation did you leave behind?
Moving away from that, Kuria community elders have signed a memorandum of understanding with the Kenyan government to end female genital mutilation in the region. The elders, drawn from the four sub-clans of Nyabasi, Bagumbe, Bairege and Bakira, have pledged their commitment to help in the fight against the retrogressive cultural practice. FGM has led to a high rate of girls dropping out of school, resulting in early marriages. The elders say they will not renege or the agreement and also urge the government to also abide by the memorandum as a sign of good faith.
Siku ya leo tumekuwa na furaha, tumekuwa na mkutano na Anti-FGM Board na serikali. Tunakubaliana kuhusu kumaliza ukeketaji wa mtoto msichana, na tumekubaliana na serikali, tumesign na wao pia tumewaomba watusaidie wazee wetu waende kwenye milima kuomba huko, wawezeshwe ili haya mambo yakiisha kutoka pale tutarudi kuja kufanya declaration na kutangaza, na tumeomba siku hiyo tukija tutapewa magari tupite rali Kuria yote wazee wetu tukiwa na wale wamama wanaokeketa, tukitangaza kwamba tumemaliza huu ukeketaji.
Mimi ile ambacho naisimamia ni kukeketa wasichana pamoja na wavulana. Wakiniuliza mwaka huu tutakeketa, nikisema la, basi nimestop, nimesimama. Nikisema ndio, inaendelea. Sasa kutoka leo mimi nimesema hivi, jinsi ambavyo tumeongea na serikali imekubaliana maneno yangu, na mimi nimekubali maneno yao. Kama hawatageuka, watageuka tena kutotimisha haki yetu, na mimi nitageuka. Mimi nitakuwa nyoka kwa serikali.
Pale ambapo tumefika sisi kama county government ya Migori, kwa niaba ya county government ya Migori, ni kwamba tunaenda kufuatilia kwa washikadau pamoja na washirika wetu ambao tutashirikiana na wao wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tumewawezesha hawa wazee ili waende kufanya yale matambiko ambayo sasa watakuja kwa pamoja watangaze sasa mwisho wa masuala ya ukeketaji wa wasichana katika kaunti ya Migori na hasa hasa sehemu ya Kuria yote kwa pamoja.
Sisi hatutakosa kufikia kwa lile maagano ambayo tumeagana na wao, kwa sababu tumeisikiliza na tukaona ni jambo la muhimu kuwawezesha wafike kwa mlima. Kwa hivyo sisi tutakutana, hawatakuwa wagumu. Hata resources zile tumetumia tukitafuta njia ndio.